Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo ametupa. Bwana asifiwe. Funika macho yako. Funika macho yako. Kaa kwa utulivu kabisa. Kama umekaa kwenye kiti, kaa kwa utulivu. Funika macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu uliye hai. Wewe ndiwe Mungu usikiaye maombi. Wewe ndiwe Mungu utupendaye. Wewe ndiwe Mungu unayetujali. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo ambayo Baba umetupa tena watoto wako na watumishi wako kuwepo mbele za uso wako ili tukuabudu wewe na tukusikie ukinena. Asante kwa neema hii. Roho Mtakatifu, ninatambua uwepo wako, ninatambua nguvu zako e Bwana, kwenye hii madhabahu na katikati ya watu wako, katika jina la Yesu aliye hai. Mahali wewe unatawala, nguvu za giza haziwezi kufanya chochote hapo. Ninajua uko hapa Bwana. Tawala sasa wakati huu. Sema na watu wako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatiisha kila fikra, ninatiisha kila mamlaka, ninatiisha kila nafsi kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo ikipita haitarudi tena Bwana. Tujalie neema jioni hii, useme nasi, utuhudumie tena, utuguse tena, uyaguse maisha yetu. Ifanye jioni ya leo iwe jioni ya historia kwa mtumishi wako huyu, kwa mama huyu, kwa kijana huyu, kwa mtu wako huyu, akuone wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nijalie mtumishi wako Bwana kunena yaliyo mapenzi yako na kulisimamia kusudi lako tena jioni ya leo. Asante kwa upako na nguvu zako katika jina la Yesu, na kila mwenye mwili aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo ambalo Mungu ametupa kwenye semina hii, na kwa muda mchache huu nilio nao, ninaomba unisikilize kwa utulivu sana, na ujiandae vizuri kwa ajili ya maombi ya siku ya kesho. Jiandae vizuri sana. Amen, amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Waamuzi sura ya 6, mahali ambapo tuliishia. Kumbuka tulikuwa tunajifunza juu ya kuhuishwa uwezo wa kihekima na akili katika nyakati zinazobadilika. Maana yake kwenye mabadiliko ya kinyakati, ziko aina ya nyakati zinahitaji uwezo fulani wa kiakili na uwezo fulani wa kihekima. Na tumeshatoka mbali kidogo. Nataka nikuonyeshe kitu fulani hapo. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Tuanzie ule mstari wa 11. Nilikwambia uandike mstari wa 11. Sura ya 6 nikasema uandike mstari wa 11 mpaka wa 30. Unaweza kuandika mpaka ule wa 40. Mimi nakusomea mistari michache. Mstari wa 11 mpaka ule wa 16. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni ulio katika Ofra uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Narudia tena huo mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Haleluya. Naomba tuishie kwanza hapo, sikiliza kwa makini. Mstari wa 16 unasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Hao wa Midian ambao Bwana anamwambia utawapiga kama mtu mmoja, ndio waliokuwa wanawatumikisha Israeli, wanawanyanyasa, waliwatumikisha kimwili na kiuchumi. Unasema, mwalimu, unajuaje kiuchumi? Kwa sababu walikuwa wakivuna, hawa wa Midian wanakuja, wanawanyang'anya, wanawapokonya kile chakula walichovuna, ngano wananyang'anya. Na ndio maana Gideon mara hii alikuwa anaficha ngano kwenye mashinikizo, mashimo yaliyochimbwa kama maandaki. Anaficha ngano sababu walikuwa wakija wananyang'anya uchumi wao, wananyang'anya mifugo yao, na wanawachukua wengine kuwa mateka, kuwatesa. Sasa miaka imeenda, Israeli wakamlilia Bwana. Bwana akamtuma nabii, lakini mambo ya kubadilika. Baadaye ndiye anamtuma malaika. Malaika wa Bwana anatokea, anamuona Gideon, alafu salamu anayompa ni salamu ya kumtambulisha kilichoko ndani yake. Na salamu hii utaiona sio tu kwa Gideon. Malaika hata alipokutana na Mariamu, cha kwanza alisema salamu, kwa kuwa umejaa neema, umepata neema. Amen. Maana yake Mariamu amekaa ametulia, kumbe mbingu zilishaachilia neema juu ya maisha yake. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa maandiko yanaonyesha, unaposoma maandiko unaona huyu hakuwa wa kwanza kuletewa salamu za namna hii. Gideon anaambiwa salamu anayoambiwa na malaika, malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Shujaa anayeambiwa hapa anaficha ngano kwenye mashinikizo. Na kwa sababu huyu alikuwa mcha Mungu, huyu kijana akamuuliza yule malaika, kama Bwana yuko pamoja nasi, kwa nini haya yanatupata? Na Gideon alijua, alishasimuliwa Mungu alivyo mkuu, kama ambavyo wewe unahubiriwa makanisani kuonyeshwa Mungu alivyo mkuu.
Lakini ukuu wa Mungu na maisha unayoishi ni tofauti. Vitu unavyopitia na ukuu wa Mungu unayehubiriwa ni tofauti. Na Gideon akauliza, yako wapi yale matendo ambayo baba zetu walitusimulia? Kama Bwana yuko pamoja nasi, kwa nini haya yanatupata? Kwa nini yanatupata? Na ndio maana nikakwambia, mtu mwenye uwezo uliozuiliwa, achana na ule ulioharibika. Mtu mwenye uwezo uliozuiliwa, ishara mojawapo, mazingira anayoyapitia hawezi kukubaliana nayo, ila yatakuwa yanamtesa moyoni. Kama nina Mungu, kwa nini napitia haya? Na mwingine utasikia, kama Yesu ni uzima, kwa nini magonjwa mimi kila siku? Kama nimeokoka, kwa nini nimekaa kwenye vifu? Kwa nini naonewa? Ninalala usingizi na kabwa? Kwa nini wachawi wananitesa? Ukiona mtu ana maswali hayo na yanamuumiza moyoni, ni ishara ya kwamba uko uwezo ndani yake, ila umezuiliwa, haufanyi kazi. Kama Gideon. Ndio maana Gideon anakuwa na maswali haya. Uwezo uko ndani, lakini haufanyi kazi. Na Mungu alikuwa ameachilia uwezo. Uwezo wa namna gani? Sio uwezo wa kumsaidia yeye tu na familia yake, uwezo wa kuliokoa taifa zima la Israeli. Taifa zima. Lakini huyo aliyewekewa uwezo, maisha yake mabovu, maisha yake ya kimaskini. Unasema mwalimu, unajuaje? Tena yeye umaskini anaosema hapa sio umaskini wa mtu mmoja, umaskini wa ukoo mzima. Ukoo mzima mnakuwa mabloko. Kiingereza wanasema mabloko. Yaani mnatia huruma. Hujawahi kuona kuna koo hata msiba ukitokea utakuta kuna michango paka ya 500, 500 mtu anachanga kwenye msiba. Na hiyo 500 amepigiwa simu mpaka na kubembelezwa atoe 500. Kwa hiyo walikuwa maskini. Gideon anamwambia, wakati anajitetea hivyo, malaika anamwambia, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Enenda. Ndio maana unisikilize mwalimu, nataka kuongea nini? Sikiliza, unaweza ukawa na mzigo kwa ajili ya familia au kwa ajili ya ndoa au kwa ajili ya watoto wako au kwa ajili ya uchumi, lakini kitakachokusaidia sio tu ule mzigo ulio nao, uwezo wa kuwatoa hao unaotaka uwatoe mahali walipo. Uwezo. Unataka kusaidia ukoo wako wamjue Mungu. Mungu atakachofanya ni kuweka uwezo. Uwezo. Na adui akishajua kwenye familia wewe ndio mwenye uwezo huo, atafanya kila anavyoweza ili kuzuia huo uwezo usifanye kazi. Usifanye kazi. Sikia mtu ana mzigo wa kuomba, lakini akilala analala kama amekufa. Hata akiamka usiku anapiga, namwachia Mungu, namwachia Mungu. Kumbe wameshapiga uwezo, wanajua huyu akisimama kwenye nafasi yake familia inatoka. Akisimama familia inatoka. Kwa hiyo wanazuia. Okay. Mwalimu, nataka kusema nini? Nisikilize. Malaika akaendelea kumwambia Gideon, anamwambia malaika, hujajua mimi natokea kwenye familia, ukoo wangu katika Manase ndio ulio maskini. Yaani ukichukua kwenye kabila letu la Manase, mimi natoka kwenye ukoo maskini, yani makapuku kuliko koo zote. Yaani ndio ukoo maskini. Yaani umewahi kuona hiyo tendency, umewahi kuona hiyo ripoti? Yaani wakipanga koo za kwenye kabila, kama wewe ni Mnyakyusa, wanasema kabila, makabila, kabila la Kinyakyusa, wakipanga ukoo Wakasema ukoo wa kina Mwafilombe, sijui ukoo wa kina nani, ukoo wa kina nani. Wakipanga koo zenu wanakuta ukoo wenu ndio wa mwisho. Ndio Gideon anachosema hapa. Kama wewe ni Mkinga au Nyamwanga, wakipanga ukoo wanakuta ukoo wenu kwenye kabila lote, ukoo wenu ndio wa mwisho, hakuna hata aliye na nafuu hata mmoja. Gideon ndicho anachozungumza hapa. Alafu mimi ambaye natoka kwenye ukoo wa mwisho ambao hakuna pesa, hakuna, unaniambia mimi nikawaokoe? Tawaokoa kwa jinsi gani? Alafu akasema malaika hujui, mimi kwenye familia ninayotokea mimi ndio mdogo, mimi ni tegemezi, bado nakaa nyumbani, chakula tu nakula chakula cha nyumbani, mimi ni mdogo, nawezaje kwenda kuwaokoa Israeli? Kwa lugha nyingine, kama ukoo wangu tu, familia yangu nimeshindwa kuisaidia, taifa nawezaje kulisaidia? Nawezaje? Alafu angalia malaika alivyomwambia. Akasema, sikiliza, Bwana yuko pamoja nawe na utawapiga wa Midian. Yani Mungu anakuonyesha wale wale unaowaogopaga, anakuambia utawapiga kama mtu mmoja. Yani unapiga maadui kama unapigana na mtu mmoja. Anasema utawapiga wa Midian kama unampiga mtu mmoja. Mwalimu, nataka kuongea nini? Nataka nikuonyeshe mbingu zinajua uwezo zilizoweka ndani yako. Mbingu zinajua, watu wa Mungu. Wewe uliyekaa hapa unayenisikiliza, wewe hukupanga foreign ukaandika ombi mbinguni kwamba Mungu aruhusu uzaliwe wewe, ila Mungu alijua majira haya kwenye familia hii kuna mtu anatakiwa kuzaliwa na ukazaliwa wewe, na kabla hujazaliwa mbingu zilishajua ndani yako zitaweka uwezo wa namna gani. Wakati mbingu zimewekeza, shetani naye anajua, kwa sababu yeye ni mharibifu. Anasema siwezi kukubali, siwezi kukubali. Ukiangalia kilichozuia uwezo wa Gideon usifanye kazi, jambo la kwanza kilichozuia, jambo la kwanza lililozuia. Mwalimu, naongea nini? Nataka nikuonyeshe vita ya uwezo ulio nao ambao Mungu ameweka ndani, na ikiwa umeokoka una uwezo zaidi ya ule tu uliozaliwa nao. Angalia vita ya kwanza, jambo la kwanza ambalo lilizofisha uwezo wa Gideon usifanye kazi. Jambo la kwanza ni uovu, uovu wa kitaifa. Uovu. Huu uovu ulikuwa kwenye familia yake na ukaenda mpaka kwenye ngazi ya taifa. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anapotaka kuleta mabadiliko mahali, huwa anaenda kufuata kwenye shina, kwenye familia. Anaanza kutafuta watu kwenye familia, anaanza kupita kwenye familia. Na kwa taarifa yako, ndicho anachokifanya hata sasa. Hadi zile familia mlizokuwa mnasema watu hawawezi kuokoka, utaona wakiokoka, kwa sababu Mungu anatafuta watu kwenye kila familia, apate mtu. Hadi zile familia ulizokuwa unasema hatujaona hata mmoja, wote ni walevi, wote ni waganga, wote wanafanya ushirikina, lakini katikati ya hao Mungu anatafuta mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza ni uovu. Uovu ulikwamisha. Unasema mwalimu, unauona uovu wapi? Angalia, ni mstari wa kwanza unaanzia hapo. Waamuzi 6 mstari wa kwanza unasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Walifanya nini? Wana wa Israeli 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 walifanya nini? Walifanya yaliyo maovu mbele za Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani miaka 7. Na wakina Gideoni ambao hawakuhusika na chochote, nao wakajikuta wako mikononi mwa Wamidiani. Kwa ndio maana unasikia Unaweza ukawa umeokoka, lakini uovu wa familia ukikuandama, unajikuta na wewe umeokoka, una uwezo, lakini ule uovu unakuzofisha, unakuzofisha, unakuzuia, unakuzuia. Uovu unakuzuia, kwa sababu uovu unatengeneza tabia, unatengeneza mfumo wa uasi wa kimaisha. Ukisikia uovu umekaa kwenye familia, unatengeneza mfumo. Ndio maana ukakuta familia nzima waongo, walevi, wazinzi, ukoo mzima. Na unajikuta saa nyingine unajikuta mama wa watu wameokoka, lakini moja ya vita anayopambana nayo ni vita ya roho ya zinaa. Inamtafuta kila kona. Akisafiri kwenye basi inamtafuta. Akikaa na mtu tu kwenye basi, ni mwanaume, hata mpi heshima, yule mwanaume anaanza kumwambia nipe namba zako, tunaweza tukachati. Yana anapambana na ile roho, kwa sababu kila mahali inamtafuta. Akienda kwenye biashara inamtafuta, akikaa nyumbani inamfuata mpaka nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ni uovu, na dawa ya uovu ni damu ya Yesu. Na ukiujua kwamba huu uovu umefanya hivi. Yaani kuona mtu mpaka anakaa anasema mimi kuanzia leo naacha uongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ananena na kwa lugha, atasema uongo pembeni, anaweza kusema uongo mpaka madhabahuni. Unamwambia shuhudia, anashuhudia anakuambia gari ilibilingika mara 5, kumbe gari iliinama tu wala haikubilingika. Muongo mpaka madhabahuni. Sio, unanielewa? Yaani asiposema uongo, huku ndani kuna nguvu inamsukuma, nguvu ya uovu. Na ndio maana uovu ukikaa unatengeneza mpaka kitu kinaitwa kifungo cha uovu. Wako watu kwenye Biblia mpaka kwenye Matendo ya Mitume waliokoka na wakabatizwa, lakini bado vifungo vya uovu viliwashikilia. Na mmoja anaitwa Mzee Simon ambaye alitaka kuwapa pesa wakina Petro na Yohana. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 ukianzia mstari wa 12 ukiendelea kushuka, amehubiri Injili Filipo kwenye mji wa Samaria. Samaria ikalipokea neno la Bwana, wakaokoka watu. Akaokoka na mchawi mmoja alikuwa anaitwa Simon. Alipoona ishara na ajabu akaokoka. Tena sio kuokoka tu, akabatizwa. Sasa alibatizwaje mimi sijui. Inawezekana hata alizamishwa akaibuka, au aliwekewa maji, sijui. Mnajua masuala yenu ya ubatizo. Unachotaka ujue tu alibatizwa. Na niona anachosema. Kabatizwa. Alipobatizwa, Petro na Yohana wale wazee wakapata habari Samaria imelipokea neno la Bwana. Maandiko yanasema ndipo wakaenda kwenda kwao ili wawaombee watu wajae Roho Mtakatifu. Simoni alipookoka akajiunga na timu ya Filipo, wakawa wanahubiri Injili na yeye yuko pale. Siku ile wazee wamekuja naye anawapangisha watu foleni. Ndio maana ukiwa mhudumu pia unamwambia Roho Mtakatifu nikumbuke na mimi. Kwa sababu unaweza ukapangisha wengine foleni, wanapokea cha Mungu, wewe unabaki huko vile vile. Sio, unanielewa ninachosema? Hii kanuni ninayokuambia hata Paulo aliitumia. Alisema nisije nikawahubiri wengine mimi nikawa wa kukataliwa. Ndio maana mpaka watumishi wanapokuja madhabahuni huwa wanaomba, Mungu unaponitumia kwa ajili ya wengine, kumbuka na maisha yangu pia, usije ukaniacha. Simoni anawapangisha wenzake foleni, wanajaa Roho Mtakatifu. Akashangaa watu wanawekewa mikono wanajaa Roho Mtakatifu. Anashangaa hii ni kitu cha namna gani? Akawafuata Petro na Yohana akasema, chukueni fedha mnipe na mimi hicho kipawa, ili nikiwawekea watu mikono wajae Roho Mtakatifu. Sasa angalia kilichokuwa kinamsukuma mpaka atoe fedha. Yeye akafikiri Mungu ananunuliwa kwa fedha, akasahau Mungu kanuni za ufalme wake ni tofauti kabisa. Na ndio maana hata unapoandaa sadaka, unapompelekea Mungu, Mungu hawezi kuongwa na sadaka. Anachohitaji ni moyo wako.
Ndio maana unapoandaa sadaka lazima uwe makini sana kwamba Mungu, mimi ninajua una shida na sadaka, lakini ninakuletea sadaka kwa moyo wangu.
Upokee moyo. Pokee moyo. Kasome Biblia, watu wote walioenda mbele za Mungu wakifikiri Mungu anaweza kuongwa. Mungu haongwi. Mungu haongwi. Mungu haongwi, watu wa Mungu. Mungu haongwi. Mungu haongwi. Akatoa hela. Alipotoa hela, unakumbuka walichomwambia? Ngoja nikuunganishie hapa uweze kuona. Nazungumza swala la uovu. Sema uovu. Sema uovu. Sema uovu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya 8. Nataka uone kilichotokea. Angalia, angalia ule mstari sura ya 8, angalia ule mstari wa 14. Angalia kuanzia mstari wa 14.
Anasema, na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Maana yake watu hao wameokoka lakini hawajampokea nani? Wameokoka lakini hawajampokea nani? Wameokoka lakini hawajampokea nani?
Walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu. Sasa angalia maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema wameshuka ili waombee watu wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi.
Wampe nini? Wampe nini? Nataka usiuna sawa hayo maneno. Nipeni na mimi uwezo huu. Manake kuwekea mtu mikono apokee Roho Mtakatifu ni uwezo Mungu ameweka ndani ya watu. Simon aliuona.
Akasema, nipeni na mimi uwezo huu. Amen. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Alafu akasema, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia.
Anayeambiwa tubia ameshaokoka, kumbuka.
Anaambiwa tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu.
Alikuwa katika kifungo cha uovu. Fikra zinazomuongoza zimezalishwa na uovu ulioko ndani. Anatamani kile kipawa akitumie kwa maslahi yake. Yeye anafikiri ni sifa. Anataka akitumie vile anavyojisikia. Anafikiri anaweza kununua. Si alikuwa mchawi? Alikuwa anawashangaza watu.
Kwa anakitaka kile tena aanze kuwashangaza watu.
Maandiko yanasemaje? Wakamwambia, fedha yako na wewe upotelee mbali. Moyo wako sio mnyofu. Moyo wako sio mnyofu maana yake moyo wako haujamuelekea Bwana, umeelekea vitu vingine. Ndio maana unapoomba, hata unapoomba juu ya uwezo, Mungu akupe uwezo wa kiuchumi. Sikiliza, lazima moyo wako muelekee nani? Kwa nini unataka Mungu akufanikishe? Kwa nini unataka Mungu akuinue? Kwa nini unataka Mungu akupandishe juu? Why? Hakikisha moyo wako unamwelekea Mungu. Mungu akiwa na maslahi kwenye kitu anachokupa, hatajizuia kukupa. Mungu akiwa na maslahi kwenye kitu anachokupa, hatajizuia kukupa.
Ikiwa chochote ambacho Mungu anataka kukupa kitamtukuza yeye, hatajizuia kukupa.
Sasa angalia, Wakamwambia tubia uovu wako huu. Huyu anayeambiwa ameokoka, watu wa Mungu, na yuko kwenye timu ya Filipo, lakini bado uovu ulibaki ndani, ule uovu wa asili ukawa unamsumbua. Na anaposema tubia fikra yako hii, unajua fikra inakaa kwenye nafsi, maana yake mitazamo yake imeharibiwa na uovu, mitazamo yake haijabadilishwa. Anataka akawasaidie wengine wakati yeye mwenyewe hajasaidika. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 23. Tunaanzia wa 23.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko Ofra ya Abiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili na wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako.
Kumbuka hii madhabahu inatambulisha kabisa alionayo baba yako.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate na Ashera ili ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa na yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera
ulioikata. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake, walienda usiku. Ukiendelea kusoma hapo, walipoenda usiku wakaenda kuiangusha ile madhabahu, mji ulitaharuki. Madhabahu baada ya kuanguka wakawa wanatafuta hadi kumuua. Sasa angalia kilichotokea cha mwisho, angalia kilichotokea.
Wakawa wanatafuta hadi kumuua. Lakini kitu gani kilitokea baada ya madhabahu kuanguka? Mstari wa 33. Wakati huo huo Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakatuma pamoja, wakavuka kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini roho ya Bwana, sema roho ya Bwana. Anasema lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon, naye akapiga tarumbeta na Abiezeri wakakutanika na kumfuata. Roho ya Bwana ikaja juu ya Gideon. Nauliza swali, roho ya Bwana ilikuwa wapi siku zote? Kwa nini sije? Miaka 7 watu wanateseka. Kwa nini sije? Gideon ana uwezo ndani, lakini umezuiliwa. Nani wakuja kuinua ule uwezo ulioko ndani?
Baada ya kuondoa vile vizuizi, unajua madhabahu ya kwanza Gideon alitengeneza madhabahu kama mbili. Mwanzoni alipogundua ni Mungu akamletea sadaka, Mungu akamthibitishia, akatengeneza ile madhabahu, akaitwa Yehova Shalom, Mungu ni amani yetu. Akatengeneza madhabahu ya pili tena baada ya Mungu kumtokea. Ile madhabahu ya pili alipotoa sadaka, ile sadaka ilifungua mlango wa kimaelekezo. Ndio maana kuna aina ya sadaka ukiachilia mbele za Bwana, amani inakuja ndani yako, lakini haikupi maelekezo yoyote. Lakini kuna aina ya sadaka ukiachilia, unaanza kuona mawazo mapya ndani yako. Yamezaliwa wapi? Kwenye madhabahu ya Mungu. Mawazo mapya hayo ukiwa na mashaka nayo, ukienda kulala usiku, ndoto inakuja, Mungu anaanza kukupa maelekezo. Na watu wanapoenda na imani ya namna hiyo, unashangaa ametoa tu sadaka, amepokea amani. Afu anashangaa anapata msukumo, anatoa sadaka nyingine, unakumbuka, unashangaa inampa maelekezo. Kumbuka hapa anatoa sadaka zinampa maelekezo, lakini roho ya Bwana hajaja bado.
Hivi unaelewa kile Mungu anatusema na sisi? Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu tunashughulika na uwezo. Kama Mungu ameachilia uwezo namna hii, kwa nini haufanyi kazi?
Nimekuonyesha vizuizi viwili, na kesho nitakuonyesha kwa nini Yesu ilibidi awafunulie wengine akili, na kwa nini Mungu ilibidi awajaze wengine roho ya Mungu katika akili ili waweze kufanya project za mbinguni. Kuna project Mungu anaweza akakupa, anakupa kabisa, nataka uanzishe kampuni, kampuni itakao kuletea fedha nyingi kwa ajili ya ufalme wake. Watu wasio wanahangaika kuhubiri injili, watu uzamini mikutano ya injili na vitu hivi 1 2 3, lakini Mungu anakupa hayo maono na project huwezi kuzitimiliza, ni mpaka akujaze roho wake akupe uwezo wa kusimamia hizo project. Umenielewa ninachosema?
Kama umeelewa sema amen.
Mwambie jirani yako, Mungu anakupenda.
Mwambie kwa sauti, sema Mungu anakupenda.
Mwambie mara hii, mwambie tena mara hii, mwambie tena mara hii, kila kilichozuiliwa ambacho kimefichwa ndani yako lazima kionekane, lazima kionekane. Huo uwezo, mwambie huo uwezo uliozikwa, uliofichwa na adui ili usionekane, mara hii, mara hii, mara hii, mara hii lazima uonekane, lazima uonekane, lazima uonekane, lazima uonekane. Sema katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Mtazame jirani yako, mwambie mimi mwenzako. Mwambie mimi mwenzako. Mtazame, mwambie, ongea kutoka moyoni, sema mimi mwenzako. Haijalishi kabila ninalotokea, familia niliyozaliwa, maisha niliyoyapitia, mengine ni mabaya, mengine yamejaa makosa na dhambi nyingi,
Lakini kwa kuwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, mara hii, mara hii, mara hii sitakuwa yule yule wa zamani. Lazima niwe mpya, lazima niwe mpya, lazima niwe mpya. Sema, e nafsi yangu, e nafsi yangu, sikia leo yale yaliyosubiriwa, yale yaliyosubiriwa, yale yaliyosubiriwa lazima yaje, lazima yatokee, lazima yaonekane kwenye maisha yangu. Afya iliyosubiriwa ambayo nimeisubiri kwa muda mrefu, huo uwezo wa kiuchumi niliousubiri kwa muda mrefu, mara hii, e nafsi yangu, sikia leo, mara hii, mara hii, huo uwezo lazima uachiliwe, lazima uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema e Mungu ria hai.
Funika macho yako,
Sema e Mungu ria hai, e Mungu ria hai, katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako jioni ya leo. Nimesikia neno lako. Wewe ndiwe Mungu wangu, mimi ni mwanao, mimi ni mtu wako, mimi ni mtumishi wako. Jioni ya leo, kwa neno lako, kwa neno lako unirehemu e Bwana. Hiyo miaka iliyobeba mabaya, iliyobeba uovu, uovu wa familia, uovu wa familia, uovu wa familia, uovu wa ukoo, uovu wa kabila, hiyo miaka, miaka ya uovu iliyofungua mlango wa mateso, wa kunizuia nisistawi, nisiwe na amani, nisiwe na furaha, nisimiliki. E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema na ile damu ya Yesu ya msalaba iliyomwagika kwa ajili yangu, ninaiachilia kwenye maisha yangu kuanzia jioni ya leo, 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 kwa damu ya Yesu, hiyo miaka ikomeshwe, ije miaka iliyobeba baraka, iliyobeba haki yangu ya ukombozi, haki yangu ya kufunguliwa, haki yangu ya kuinuka, haki yangu ya kukuabudu Haki yangu ya kujazwa nguvu zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba dakika moja, omba dakika moja. Fungua kinywa chako. Mandarabasana. Omba dakika moja. Omba dakika moja, toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Nimesema dakika moja na ninaiona dakika hapa. Dakika moja. Ikifika na dakika 44 unaondoka. Omba dakika moja, toa sauti. Mandoriandarabasa risandara pakora rindorobo sandara pakora, katika jina la Yesu aliye hai. Baba ninaomba, Baba ninaomba, saa imefika, saa imefika Bwana. Huo uwezo wa mtoto wako, huo uwezo wa huyu baba, huo uwezo wa huyu mama, huo uwezo wa huyu kijana. Mandoriandarabasaya risandarapakora rimandarabasa risandarapakorobosa, katika jina la Yesu. Yeye umemchagua kwenye familia yake, kwenye kabila lake. Oh, umemchagua Bwana. Rabosandaya rimandara bakora rimandara basilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninaomba mwandae mtoto wako huyu hata kwa ajili ya siku ya kesho. Bwana mwandae kwa damu ya Yesu, funike na nguvu zako, weka roho ya maombi ndani yake Bwana, mpe maelekezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba wakati huo unaondoka, unaendelea kuomba, unaondoka, unaanza kule nyuma kuondoka. Endelea kuomba, unaondoka, ndio unaondoka hivyo. Ila watu hawa wachache, kuna mtu nasikia akiwa na huzuni ndani yake iliyoleta uchungu mzito, ana huzuni, ana huzuni. Saa nyingine hata akiamka asubuhi anajikuta na mahangaiko ya moyo yaliyojaa huzuni. Sogea hapa mbele, wewe ninayesema habari zako. Wengine endelea kuomba na kumshukuru Mungu, unaondoka. Nimesema endelea kuomba huku unaondoka. Nimesema usizame sana, ondoka. Kule nyuma endelea kuomba, unaondoka. Mshukuru Mungu, unaondoka. Wale niliosema sogea hapa mbele, simama hapa mbele. Sogea hapa mbele, nimesikia ndani huzuni. Endelea kumshukuru Mungu. Kama una muda mshukuru Mungu, lakini unaendelea kuondoka. Hakikisha saa 12 umefika kwako au kazini kwako. Simama hapa mbele, weka mkono kifuani. Nimesikia huzuni. Nimesikia huzuni ndani ya moyo. Funika macho yako. Mandarabashanda. Funika macho yako, simwangalie mtu. Funika macho yako. Mandarabashanda rabakorabasai. Funika macho yako. Kuna nguvu ya Mungu inataka kumsaidia mtu hapa. Kifika hapa, fungua moyo wako, wala usihangaike na chochote. Fungua moyo wako huku ukiendelea kuomba. Mwambie Bwana nikumbuke mara hii. Mwambie Bwana nikumbuke mara hii. Fungua moyo wako huku ukiendelea kuomba. Kanda rabashanda. Kumbuka kesho kuwahi.
Kama ukutoa sadaka, chombo cha sadaka kiko mahali hapa. Kama ukutoa sadaka.
Manda rabashanda rabako rabasa. Funika macho yako uliyeko mbele. Weka mkono kifuani.
Kuna mtu Roho wa Mungu anataka kumsaidia hapa, na utashangaa sana. Roho Mtakatifu anabadilisha, anaondoa hayo maumivu, anaondoa hicho chanzo cha huzuni ndani yako, anaifungua nafsi yako iliyokunjamana, anaondoa, kwa sababu wengine aina ya huzuni imesababisha mpaka uchungu ndani yao, na wako wageni wamekuja kushambulia maisha yako. Wengine alipokuwa na huzuni hata hawezi kuomba tena kwa sababu ya hiyo huzuni. Imeleta mpaka magonjwa, imeleta vitu mbalimbali. Weka mkono wako kifuani, tunaenda kuomba mbele za Bwana. Mandarabasandarapakorabasaya Risandara pakora rindo robosa. Usimwangalie jirani yako, umesimama hapa mbele za Mungu aliye hai. Wewe binafsi, wewe binafsi. Kanda rabasandara pakorobosa. Wengine ninapokuombea utashangaa. Mwingine ndani yake kuna hali ya ubaridi, hali ya ubaridi kwa sababu kuna huzuni. Ni kama vile imesababisha moto kwenye moyo. Kwa hiyo ninapoomba hapa, ninapoendelea kuomba utashangaa. Wengine ubaridi, wengine atakuwa anasikia kilio ndani yake, wengine lile teso linalosababisha huzuni litakuwa likiondoka kwenye maisha yako, na Mungu anakufungua macho ili uweze kuona, ili uweze kuona hatua nyingine. Funika macho yako, jiandae. Naongea hivi ili ujiandae moyo wako. Ninapokuombea ujue kinachotokea. Ukisikia kilio ndani yako usijizuie. Wewe lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Ukisikia kilio lia. Ukiona mwenzako anadondoka chini usishangae. Wewe ng'ang'ana na hali yako, ng'ang'ana na hali yako, ng'ang'ana na hali yako katika jina la Yesu aliye hai.